Moto umeteketeza baa, ukumbi pamoja na maduka yaliyokuwepo katika ufukwe wa Coco leo mchana na kusababisha taharuki kwa watu waliokuwepo katika maeneo hayo, huku gari la kuzima moto likianguka katika eneo la Mbuyuni wakati likielekea kuzima moto huo. Esther Sangai na taarifa zaidi.
Muda moto huo wamesema moto ulitangulia kushuka kwenye paa la ukumbi ambapo watu waliokuwepo waliwahi kutoka katika eneo hilo, huku kamanda wa polisi wilaya ya Kinondoni ACP Musa Twaib akisema baada ya kupata taarifa alisimamia askari kuwahi kwenye eneo hilo kuhakikisha usalama na udhibiti wa matukio ya uporaji ambayo hutokea kwenye matukio kama hayo. Naye mmiliki wa ukumbi huo pamoja na baba na Alphonse Boat amesema hawakuwepo katika eneo la tukio, alikuwa kanisani ndipo alipopata habari na kufika eneo hilo kushuhudia mali zilizoteketea kwa moto.
Mpaka nafika hapa nakuta moto ndio unakaribia kuzimika kabisa, na sehemu kubwa ya biashara imeungua na kama asilimia 80 hivi. Kwa haraka haraka nikiangalia naona kama asilimia 80 imeungua.
Wakati huo huo, mrakibu msaidizi wa jeshi la kuzima moto mkoa wa Kinondoni, Kamanda Jennifer Shirima amesema baada ya kupata taarifa walitanguliza gari la kwanza kuzima moto huo, lakini gari la pili lilipata ajali eneo la Mbuyuni na kuanguka, huku dereva wa gari hilo akipata majeraha.
Moto ni mkubwa, hivyo ilibidi tuchukue gari nyingine kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu, na kwa bahati mbaya wakati gari hiyo inaelekea maeneo hayo, kama mnavyoona, ikapata ajali maeneo haya, ikaanguka kidogo, dereva ameumia, lakini askari wengine waliokuwemo wametoka salama na wanaendelea vizuri.
Moto umetokea kwa juu, ni moto uliotokea kwa juu, ulianza kama salama sana kidogo kidogo. Sasa watu walipoanza kushtuka, moto mara moshi mara moshi, tunaomba msaada, simu zinapigwa safaya, bado muda kadri unavyozidi kwenda tunaona moto unazidi kuongezeka, unazidi kuongezeka, unazidi kuongezeka. Hasa ukizingatia kipindi hiki jua kali na pepo za bahari huku karibu na fuko na bahari, basi moto ukaongezeka kuongezeka. Hata fire zilipokuja naona zimeshindwa tu, kwa sababu moto ulikuwa mkali mno.
Nikiripoti kutoka ufukwe wa Coco jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.